Nsemwa, mkuu wa wilaya ya Morogoro. Ndugu wananchi, kama mnavyoona tuko katika soko letu la Chief Kingalu, soko ambalo ni soko la kisasa kabisa ambalo limejengwa katika utaratibu ambao unaeleweka. Hivyo katika soko hili kuna maeneo ya wazi ambayo yako restricted, yani hakitakiwi kujengwa kitu chochote. Lakini kwa masikitiko makubwa tulipata taarifa sisi kamati ya usalama ya wilaya kwamba mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji katika halmashauri yetu ya manispaa, Mheshimiwa Rashidi Ali Kalungwana, yeye amekiuka utaratibu na kuja kujenga vibanda eneo hili la wazi bila utaratibu. Alipokuwa akizuiwa na wataalamu hakuweza kutii, hivyo kamati ya usalama ya wilaya ikabidi iingilie kati na kumpa agizo la kubomoa eneo hili mpaka kufika jana Jumanne, lakini mpaka jana alikuwa hajakamilisha kubomoa. Hivyo kamati ya usalama iko hapa kusimamia kuhakikisha eneo hili linabomolewa. Na swala hili limekuwa limeleta sintofahamu kwa sababu kama mnavyojua mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ndiye mtu ambaye anatakiwa asimamie taratibu hizi, lakini yeye alikuwa ndo mtu wa kwanza kuvunja sheria. Kitendo hiki kilikuwa kinawakera sana wananchi, lakini nataka nitoe rai kwa wananchi. Nchi hii inaendeshwa kwa utaratibu wa kanuni, sheria na taratibu kama ambavyo zimewekwa. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kama mnavyoona, wao wananchi wengi walikuwa wanafikiri kwamba mheshimiwa diwani yule amefanya hivi, kwa hiyo serikali itashindwa kuchukua hatua. Serikali hii itachukua hatua, haitaki migogoro ya ardhi katika manispaa yetu na inataka haki sawa kwa watu wote, kwa sababu kuna baadhi ya wafanyabiashara walikuja kuomba kwamba wanaomba wajenge vibanda katika eneo hili, lakini kwa utaratibu wa mipango miji na soko hili lilivyokuwa limedizainiwa haparuhusiwi kuweka vibanda, hivyo wale wananchi walikataliwa. Sasa ilileta picha mbaya baada ya kuona wananchi wamekataliwa, wameambiwa wafuate utaratibu, lakini mheshimiwa diwani mwenye dhamana ya kusimamia yeye ndo akaja kujenga vibanda kinyume na utaratibu, hivyo tunachukua hatua. Lakini kwa kuvamia eneo ambalo haliruhusiwi kujengwa kiutaratibu, hilo ni kosa sheria. Hivyo kama serikali tutaendelea kuchukua hatua dhidi ya diwani huyu ambaye amekiuka taratibu za serikali, tutamchukulia hatua za kinidhamu, kwani uvamizi ni kosa kama makosa mengine. Hivyo serikali itaendelea kwa taratibu zingine. Lakini pia ametumia vibaya madaraka yake, atapelekwa mahali panapostahili ili akaweze kuwajibishwa kwa kadri ya makosa yake aliyoyafanya. Na vibanda kama mnavyoona, haya makontena mawili ya maziko. Makontena haya na yetu tumetoa maelekezo. Eneo hili ni eneo la wazi, hivyo makontena haya yamewekwa kinyume na taratibu. Hivyo tumewapa notisi wamiliki wa makontena haya pindi muda wao ambao wamelipa kodi utakapokwisha, yanatakiwa yote haya yameondoka. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi waache kuweka structure sehemu bila kufuata utaratibu wala bila kupata kibali kutoka ofisi ya manispaa. Kontena lingine liko pia katika soko la Mawenzi. Kuna eneo la wazi, kuna mtu ameenda ameweka tu na container pale anaanza kufanya biashara. Sasa tumejikuta maeneo yetu yote ya wazi yanavamiwa katika manispaa yetu na tunasababisha migogoro. Maeneo haya yametengwa kwa madhumuni na ukitaka kuyatumia lazima upate kibali maalum. Kwa hiyo nitoe rai kwa mtu yeyote ambaye ameweka structure au container mahali ambapo hapastahili, na mwagiza akatoe mwenyewe upesi. Tutakapoenda kutoa sisi tutamchukulia hatua kali za kisheria.
Ernest Komba, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro. Tuko hapa kwenye soko letu la Kingalu kwa ajili ya kutekeleza zoezi la uondoaji wa wawekezaji ambao wamefanya uendelezaji pasipo utaratibu maalum. Awali tulipokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa soko na kama manispaa tulifanyia kazi kwa kuja kufuatilia na kuona. Baada ya hapo tulimsimamisha aliyekuwa anaendeleza, lakini bado anaonekana aliendelea kukaidi na kuendelea kuendeleza vibanda hivi. Na sisi kwa kufuata taratibu tulijulisha pia mamlaka zetu zinazohusika za juu kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Kwa hiyo tunashukuru pia kamati ya ulinzi na usalama iko hapa kwa ajili ya kusaidia uondoaji wa vibanda hivi ambavyo vimeendelezwa pasipo kufuata taratibu.
Lidi Mkunyegere, mwenyekiti wa soko la Chifu Kingalu Morogoro. Kuhusu hapa ni eneo ambalo lilikuwa wazi, kwa hiyo sintofahamu ilitokea mara ya kwanza, walikuja kutaka kujenga. Walipotaka kuja kujenga, sisi tukatoa maelekezo kwa mkurugenzi, lakini haikuchukuliwa kwa nguvu zaidi. Baadaye wakaja na vitu vao, tukawatoa sisi kama kiongozi wa soko na timu yangu tukawatoa, wakaja wakarudi tena. Walirudi tena ndo wamejenga mpaka leo wamefikia hapo. Lakini baadaye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa baada ya kufikishiwa malalamiko yetu, basi wamekuja wameamua wavunje. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na mkoa ikashirikiana na manispaa na wamevunja eneo hili la wazi.
Na mkurugenzi ametoa maelekezo eneo zote za wazi zikae wazi, ziendelee kuwa wazi, na DC pia ametoa maelekezo hayo, maeneo ya wazi yasivamiwe na viongozi kujenga maeneo yao.
Ni nani sasa aliyejenga hapa ambaye yeye mara ya kwanza mlimkataza na akarudi?
Aliyejenga hapa ni mheshimiwa mmoja ambaye ni diwani.
Kuhusu issue ile ya kile vile vibanda vya pale soko kubwa vilivyobomolewa, inadaiwa kuwa ni vya kwako. Sasa tunataka tupate ufafanuzi kuhusiana na hilo.
Sifahamu habari hiyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Sifahamu. Sasa hiyo sasa mpate mkuu wa wilaya atakuwa mimi sifahamu.
Okay, kwa hiyo sio vya kwako vile.